Unasemaje mjumbe? Karibu, karibu, sogea, sogea, sogea huko. Sogea.
Samahani mwenyekiti kwa usumbufu. Nimekuja hapa, kuna mtoto nimekutana naye hapo barabarani, kaniibia hela zangu na amenipiga.
Kakupiga?
Ndiyo mwenyekiti.
Hao watoto mtaani wametokea wapi? Huyo mtoto mtaani sijawahi kumuona, sijawahi kumsikia, ndio mara ya kwanza. Kwamba kakupora, kakupiga, kakunyang'anya hela zako.
Ndiyo mwenyekiti.
Kwa mjumbe umeenda?
Mimi sijaenda kwa mjumbe, nimeamua tu nije kwako.
Mtaa umeingiliwa huu. Kama mtoto mdogo anadiriki kupora mtu mzima kama wewe na kukupiga, inabidi nilivalie njuga.
Sawa mwenyekiti, naomba unisaidie maana ile hela ni kubwa sana, 50,000.
Sasa nakwambia hivi, hebu nenda nyumbani utulie, nijaribu kulifuatia hili swala. Umeshaona, nijue huyo mtoto nyumbani kwao ni wapi, nitafuatilia, nitakupa majibu. Umenielewa?
Sawa mwenyekiti.
Naomba uende nyumbani utulie, hilo swala nitalifuatilia, mimi niachie mimi hiyo kazi.
Asante sana mwenyekiti.
Namba zako za simu?
07 18 19 20 mwisho 40.
Sawa, haina shida, mimi nitafuatilia.
Haya sawa.
Se, mwanangu, kwanza na njaa. Alafu sister mwenyewe.
Wangu nikutoa hapo getini kidogo.
Ah, shoga yangu.
Haya. Uje kwenda na mama Sinati dada.
Eh. Psst, oh. Psst. Fate. Fate.
Kwema.
Safi.
Dada yupo ndani humo?
Nilikuja kumwaga mara moja, natoka kidogo.
Ah, kweli kweli. Da sana.
Moja kumwaga.
Da kweli. Ah, dadangu yani waga unanivutia wewe.
Mimi si sana dadako.
Ndio,
Kwa nini unanivunjia heshima yangu?
lakini yani siku nyingi sana.
Serious?
Kweli natamani kukuambia, sema naogopa nashindwa, lakini leo sijui nashangaa nimefikaje mpaka nakwambia. Yani kiukweli waga unanivutia sana.
Hapana, hapana. Mimi sana dadako aliyomo ndani, dadako ni rafiki yangu sana na tumeshibana na nyinyi ni kama wadogo zangu.
Nakuheshimu mbona? Kwani haya
Hapana, hapana, uwe na adabu kwa dada zako. Umeshinda kuona wanawake wote wengine mtaani unione mimi dadako?
ni nakupenda
Hapana kabisa. Kemea huyo pepo.
kweli jamani.
Hapana, nimekukatalia hapana.
Kweli mimi nimekuelewa dadangu.
Hapana, hapana, hapana. Kwa hivyo tu siku hizi mbona nyinyi hamna adabu? Mimi sana dada yako.
Ndio najua wewe sio dadangu, lakini nimekupenda poa.
Kwa nini unitongoze? Hapana.
Nakupenda.
Hapana.
Hili jiko limefubaa kwa kweli, jiko chafu. Hao watu wa nyumbani kwa kweli ni wachafu. Yaani kama marehemu baba ulikuwa ukuti hivi uchafu chafu namna hii jamani. Jiko limekuwa limefubaa namna hii jamani. Ukungu ukungu. Ngoja nipange leo. Jamani.
Shemeji, sogea huko.
Kabati lina ukungu namna hii jamani. Mtu mnapika jikoni mnashindwa hata kusafisha. Hata kulifutafuta basi japokuwa sio la kwenu. Pengine Mungu.
Hodi.
Karibu.
Asante shemu, vipi hali?
Salama za kwenu.
Kuna jambo nataka unisaidie kama linawezekana.
Kuna shida gani tena?
Shemu bwana, mimi nimekuja hapa. Kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani tena hilo shemeji yangu? Maana tangia uoe, tangia siku ile tulivyoonana kulindoa ndo nakuona tena leo.
Nadhani yule shoga yako kuanzia nimuoe inakimbilia mwaka wa tatu au wa pili. Hatukufanikiwa kupata mtoto.
Sasa shemeji yangu, mbona mimi taarifa zako nazipata kwa shoga yangu? Mara shemeji yako halali ndani, mara analala nje, mara akija ndani kauli mbiu mtoto. Sasa mtoto wewe unalala mbande, mwenzio analala tandika. Hivi shemeji yangu huyo mtoto mnampata vipi? Na nitajuaje kama mwenye matatizo ni wewe au mwenye matatizo ni yeye? Mshawahi kwenda hospitali?
Sasa mimi naenda hospitali, mimi nikapime.
Mshawahi kwenda kupima vinasaba? Mshawahi kwenda kupima damu kama mnafanana au hamfanani?
Yeye ndo anakuambia hivyo.
Sio anaponambia, hata majirani pia wanasema hata kama mtu kusoma jamani hujui hata picha pia huoni. Maana shemeji yangu kila akija, oh shemeji yako nini shoga yangu kila akija, oh shemeji yako alale ndani, oh analala nje, oh akicha 2000 anasema baada ya siku 5 2000 utumie 500 500 au 100 100. Hivi kazi sasa hivi za kwenda kumwachia mwenzio 2000 atumie 100 100 au 50 50 zinatosha? Uko nje mama ukipata mihela au unaenda unamaliza nje, ukipata mihela unaenda unamaliza nje. Mtoto watu ulimkuta kanona lakini umemkondesha kabaki mifupa kongolo, kimfanya ufu anadondoka. Wewe mwenzetu uko nje unatunonoka, tunazidi kupendeza. Sasa tutajua wewe na yule pale mwenye matatizo ni nani?
Sawa shemu.
Mwenye matatizo wewe, mwenye matatizo shogangu.
Sikiliza nikwambie shemeji yangu. Unajua siku zote wanaume wanaga matatizo.
Ndio unavyojidanganya eh.
Sio kama ndio unavyojidanganya, ndio yaani ndio ilivyokuwa hivyo.
Kwa sababu sisi wanawake tumeumbiwa kubeba mizigo, basi kila mizigo mtubebeshe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa shemeji. Ila sasa tuachane yote, tuachane na hayo. Mimi sijajua kwamba mnanisaidia vipi.
Lakini mimi shemeji yangu mbona nakuona kama vile kupata mtoto uko tayari? Kwa sababu bado ujana haujaumaliza, ujana mwingi unao. Mimi nataka kwanza umalize ujana wako, ukishamaliza ujana wako, wewe niambie mimi tayari tu shemeji nishamaliza ujana wangu nipo tayari kupata mtoto.
Basi sawa, ngoja mimi nikubaliane nayo ili tujue unatusaidia vipi.
Haya. Ila nahisi msaada kwangu mimi basi uende kwanza. Ukishaenda ukajitafakari upo tayari kupata mtoto, ukishaona upo tayari kupata mtoto, nifuate. Ukiona bado unaendeleza ujana, endelea kula ujana wako.
Mimi wewe ukiona mpaka nimefika hapa kwako, mimi niko tayari. Ndio maana mpaka sasa hivi nimefika hapa, nimeweka paka kanyaga.
Yaani shida shemeji sio hiyo, mimi ninachoona kwamba wewe ujana bado shemeji hujaumaliza na mambo mengi. Ndio maana mimi nataka kwanza umalize ujana wako. Ukishamaliza ujana wako, unajua sasa hivi nishavaa magwanda nipo tayari nimeingia vitani kupata mtoto. Mimi nitakupeleka.
Basi sawa shemu. Mimi nimekuelewa.
Sawa?
Mimi ngoja niende.
Haya. Haya, karibu.
Asante.
Haya. Kaniharibia mudi yote leo. Niko kuna mambo yangu kichwani mwenyewe. Mara oh mtoto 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 wa jicho.
Shoga yangu, kila mtu ndani ya nyumba jamani ana siri yake, ndio maana tumeambiwa chumba ni siri cha watu wawili, yaani cha mwanamke na mwanaume. Ukiolewa, nimeamini kuna kazi kubwa sana.
Ah, shoga yangu siri gani hiyo ndani ya chumba mke na mume? Kuna nini tena na wewe una majanga yako?
Shoga yangu, yaani usinione hivi nakaa nacheka na wewe ndugu yangu, unaniona tunapiga stori, niko na furaha, lakini mwenzako ndani humo kuna balaa, mimi na mme wangu.
Kuna balaa gani tena shoga yangu humu ndani ya chumba tena kuna nini na wewe tena?
Ndugu yangu wewe, kuna mtu nimemkopeshea hela, alikuwa ana shughuli yake, nimemkopeshea hela shoga yangu.
Asa ilikuwaje kuwaje wewe ndo kamkopeshe mtu hela Aende akafanye shughuli. Yeye alipofanya shughuli na maana hajajipanga. Kwa sababu mimi najua shughuli haina ghafla, useme kuna shughuli, lazima mtu ajipange. Na maana hiyo shughuli ikakurupuka kurupu na kumkopa hela fulani niende nikafanye shughuli.
Ndugu yangu we acha.
Wewe tena shughuli yangu miakanyaga. Uende ukachukua hela shemeji ukamkopesha mtu kwa sababu ya shughuli.
Na alikuja mbele ya shemeji yako ndugu yangu. Kaniambia mwenzako nina shida, mpaka mimi nimemshauri yule baba wa watu katoa hela yake. Sasa hivi yule baba ananidai hela yake. Kasema huyu ndugu yangu ngoja nimsaidie, lakini wewe cha undugu sasa ndugu yangu. Ndo anajua kunieleleza mimi na mume wangu humo ndani hapakaliki.
Maana watu wanakwambia kulokopa harusi kulipa matanga. Matanga ndo haya. Sasa hivi shoga yangu mimi nakwambia kwa hilo ulichofanya umekosea. Usije ukachukua akiba yako ya ndani ukaenda kumkopesha mtu. Sasa hivi kulipa watu hela kwa sababu sasa hivi hali zenyewe ngumu shoga yangu. Mwenzio anakaeka hela ujue kaeka hela na akiba nayo. Wewe uende ukamkopesha mwenzio ushauri achukue hela, sijui bwana shemeji mwende mkamkopeshe huyo. Aya ndio ushamkopesha hela shughuli yake ishaisha. Kila siku anakupiga kalenda. Wewe unataka tumfuate, twende tukamwite. Yaani hapa kumfuata subiria Jumapili ambapo mume wake yupo na kuaendi kazini, ndio timtimbie yule bwana tumuite yule bibi mbele ya mumewe. Hiyo kama hela anayo atoe, na kama hana kaekijua mume wake kwamba mke wake ile shughuli alofanya ila alifanyaje? Kakopa. Na mwenye hela yake anaitaka.
Ndo hapo kitu ambacho ndugu yangu naona sikielewi. Naona huyu mtoto anataka kunieleleza kabisa, huyu msichana anataka kunieleleza. Sisi tunamchukulia kama ndugu yetu, lakini yeye anataka kunivunjia ndoa yangu.
Sasa hivi sijitike mbele mbele, sijui ndani kuna hela uchukue hela umkopeshe mtu. Sasa hivi maisha magumu shoga yangu. Mtu anapoweka hela yake ndani ana akiba nayo ana akili zake. Sio wewe mwenzio ana shida unajifanyia bwana huruma unaenda kutoa toa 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 toa. Umeona leo kinachokukuta. Baadaye tumfuate.
Wewe acha ndugu yangu, mpaka hapo, yani mpaka hapa tulipofikia nimejifunza. Nimejifunza kabisa.
Yaani bora mtu akone una roho mbaya tu basi, potelea mbali. Fulani ana roho mbaya, fulani yupo hivi basi.
Ndio hivyo ndugu yangu, tutafanyaje sasa? Yaani hapa mimi sielewi hata nafanyaje, ila mimi kitu ambacho nataka tumfuate huyu mwana.
Ai, baadaye tutamfuata. Subiri yeye bwana shemeji aondoke tumfuate huko kwa mbele ya mume wake yupo.
Haya.
Tena tusubiri Jumapili kwa sababu Jumapili ndio weekend wa mwanaume anakuwa haendi kazini.
Haya, sawa.
Ah.
Nitakushukuru sana ndugu yangu.